Nilisema nataka nipige story na mhudumu kutoka hapa KODTEC ili atupe mawili matatu kuhusiana na wateja hususan kuelekea uzinduzi wake B Alone. Tumeona kwamba wamekuja kuchukua seti ya mic hapa. Sasa tunataka tujue kwamba vipi, lakini mbali zaidi wameenda mbali na kusema kwamba wao ni watumiaji wa vifaa kutoka KODTEC. Nataka nipige story na mhudumu atuambie yeye anajisikia vipi kuhusiana na hili ambalo sisi kama wadau tunalipata. Bwana, vipi mwanadada?
Safi.
Uko poa?
Niko poa, karibuni.
Asante. Bwana, tumeona hapa mteja wako akiwa amejipatia seti ya mic kuelekea uzinduzi wa albamu ya B Alone. Wewe unajisikia vipi kuona kwamba unapata wateja ambao wanajirudia rudia?
Najisikia vizuri sana, lakini pia najisikia fahari kwa ajili ya kampuni yangu pendwa na bora.
Amesema kwamba yeye anatumia baadhi ya vifaa ambavyo vingi ametaja ni kutoka kampuni ya KODTEC. Tunataka tuelezee kwa mteja, nyie mnakuwa na vifaa aina gani ambavyo vinapatikana kampuni ya KODTEC?
Hapa tuna vifaa vya manyumbani lakini pia vya maofisini vinavyotumia umeme.
No, okay. Kwa yule mtu ambaye bado hajatumia vifaa kutoka KODTEC, una lipi la kumhakikishia au una namna gani ya kumwelezea ubora wa vifaa vyenu ili kumtengenezea mazingira na yeye avutwe ajisikie kuja kushiriki katika matumizi ya bidhaa kutoka KODTEC?
Namshauri akaribie sana. Sisi tuko na ofa kabambe, tuko na bidhaa nyingi sana na tunauza kwa bei ya punguzo. Bei zetu ni rahisi, kila mtu anaweza kuafford, Mtanzania yoyote yule anaweza kuafford, lakini pia bidhaa zetu zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Kwa wale watu wanaopenda mambo ya teknolojia wakaribie sana KODTEC.
Okay, katika msimu huu wa sikukuu tumezoea kampuni nyingi huwa zinatoa ofa au punguzo la bei au zawadi kwa wateja. Vipi kuhusu KODTEC nyie, kuna lipi ambalo mmetupa kwenye msimu huu wa sikukuu?
Kuelekea msimu huu wa sikukuu, KODTEC tumekuja na ofa kabambe. Ukichukua bidhaa zetu kuanzia pisi 2 kuna punguzo kubwa, lakini pia ukichukua pisi kuanzia 6 unajipatia ofa zaidi.
Okay.
Karibuni wote mnufaike na ofa hii.
Okay, uzinduzi wa B Alone ni tarehe 7 mwezi wa 12. Nyie kama kampuni, ikiwa wao wamekuja kuwaungisha, kuna lipi ambaye mnawaahidi labda kushiriki au vipi mmejipanga kama kampuni?
Sisi kama kampuni tunaahidi tutakuwepo na tutamsupport.
Asante sana. Bwana, nilikuwa napiga story kwamba mwanadada amesema kwamba watakuwepo na watamsapoti B Alone kwenye uzinduzi wake wa tarehe 7 mwezi wa 12 pale Milimani City. Neno moja kwa wateja wako wote kutoka KODTEC.
Wateja wetu wote tunapenda kuambia kwamba tunawapenda na tunawakaribisha sana. Asanteni kwa kutusupport.
Asante sana. Huo ni ujumbe kutoka kwao KODTEC. Wateja bado mnahitajika support yenu kuhakikisha kwamba kampuni inakwenda mbali zaidi, lakini kubwa zaidi shuhuda wenu ni muhimu kuhakikisha kwamba tunapata mrejesho ya zile bidhaa mnazozitumia kutoka KODTEC. Endelea kuungana na timu nzima kutoka Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko na Uncle G. Asante sana.